Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Zari the Boss Lady bwana, baada ya kuwa ameposti video kwenye akaunti yake ya Snapchat, video ya Tiffah pamoja na NILLAN wakiwa kwenye bodaboda, na kusema kwamba ilikuwa ni ndoto ya NILLAN siku moja na yeye apande bodaboda asikie raha ya bodaboda iko vipi, unajua zile. Na Zari the Boss Lady bwana ameweza atimiza ndoto yake. Sasa wabongo bwana wamekuja na kuchukua hizo video na kuzileta kwenye Instagram na kuanza kuzidiskasi. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba jamani, unaweza ukasema wamefirisika, kumbe wala shogangu anawafundisha namna ya kuendana na mazingira. Kwamba bwana, unaweza kadhani kwamba wamefirisika wanapanda bodaboda, lakini kumbe wala, bali Zari the Boss Lady anajaribu kuwaelekeza maisha. Lakini pia tu si kuelekeza maisha, ilikuwa ni ndoto ya NILLAN siku moja pande bodaboda. Huyu akaja akasema pia kwamba mama bora anapaswa kuwafundisha watoto wake kuishi katika kila hali. Unaona bwana, ndio maana pia Zari the Boss Lady anapelekaga sana watoto wake kwenye wale watoto ambao ni mayatima, walemavu, ambao wanahitaji misaada tofauti tofauti, anawapeleka kule wakaangalie pia kwamba bwana, maisha sio tu kuenjoy, maisha sio tu kula raha. Kuna wenzenu hawana pesa, kuna wenzenu wanaishi maisha magumu, kuna wengine hawana wazazi. Nyewe mmebarikiwa, Mungu amewajali, amekuwa na wazazi wote wawili. Kwa hiyo maisha yanatofautiana. Yakaja akasema kwamba wale wadada wanaohitaji makalio makubwa kama yangu muje DM. Okay. Kwa sababu kwamba kwani watu hawawezi enda ushago kwa amani jamani. Yakaja akasema safi sana ise, ushago sijui ndo nini. Yakaja akasema my babies. Kwa sababu kwamba Moshi mjini siku hizi hakuna wadangaji jamani. Yakaja akasema pia kwamba suni watatembea na jeti mtaani inshallah. Yakaja kwa sababu huyo boda sijui yuko kwenye hali gani, sidhani kama ataoga leo. Kashikwa na watoto wa kitajiri. He jamani. Ona watu wamefika mbali sana. Kwamba bwana bodaboda aache kuoga kisa kashikwa na kina NILLAN, ni kweli? Akaja akasema pia kwamba jamani, ificheni hii video asiione babake. Anasema kwamba maana itakuja kuzua gumzo. Akaja akasema kwamba kwa hiyo hapo ni South au Uganda, mbona kama udongo ni mwekundu jamani. Akaja akasema wako Uganda, huoni plate number hizo? Akaja akasema sikuona ndugu yangu. Akaja akasema Uganda hiyo, kwa sababu kwamba una haraka kujibu hadi imekuwa huoni, kwamba hadi imekuwa huondi badala ya huoni. Akaja akasema Tanzania kukoje? Anasema kwamba ukicheka kwamba Tanzania kukoje ukicheka Uganda. Okay. Akaja akasema hapo ni Moshi. Anasema kwamba naona kabisa, maana sio kwa dongo hilo. Sasa huyu hapa anasema eti kama watu wanaicheka Uganda, Tanzania pakoje? Haya. Yakaja akasema kwamba kwani cha ajabu hapo ni nini jamani? Yakaja akasema wewe hujaona cha ajabu walivyopanda mishikaki watoto wadogo wakianguka je? Yakaja akasema pia kwamba wewe hujawahi panda hivyo. Yakaja akasema mie ni mtu mzima, tunazungumzia hawa watoto kupandishwa mishikaki. Huyu akaja akasema watoto wakishua waga wanajaribu vitu hapo, wamejisikia raha sana, sio kesi wala. Huyu akaja akasema kabisa yani kwamba bwana watoto wa matajiri siku zote waga wanajaribu vitu so hapo wanajisikia raha, wanajisikia burudani, wanajisikia safi sana. Huyu akaja akasema lazima watoto wajifunze maisha, kuna leo na kesho jamani. Huyu akaja akasema huoni kama wenyewe hapo walipo wanaenjoy. Huyu akaja akasema kwamba angepita Dodoma Katifa kangenyakuliwa kama kofia, sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba huu mbona ndio usafiri wetu anasema mkubwa sana kwa Buganda yetu. Naona bwana. So hapa anasema kwa watu wa Uganda huo ndio usafiri wao ambao ni mkubwa sana, wanaotumia watu wengi. Kwa sababu kwamba kawaida tu mbona huo ndio usafiri wetu, hamna cha ajabu hapo, maana kuna maisha baada ya hapo, inabidi wazoe, life is change. Naona bwana, nimekumbuka ule wimbo life is change, mwanangu soma chana life ni wimbo gani ule?
Tuangalie jamani hapo video.
Semaga mapenzi safari, napopita ndo jinsi najongea, ninapo nyumbani sijui kwako sema tembea, sikia habari nkakesha na ngojea, magharibi talala moyo muziki
Eno achievement okujja e Kampala n'olinnyako ku bbooda.
mapenzi ya kweli nikasimame kichunga yuzi mwenzenu kwa uzazi na kujichaki kama ni juzi, eti nataka kukuza paka badala ya mwanamke.
Eh?
Vitu kanifanya kagombana kuna marafiki ugomvi na mamangu akiniambia moyo kanambia nasibu sasa mapenzi basi nang'ang'ania majaribu kui semaga mapenzi safari napopita ndo jinsi najongea, ninapo nyumbani sijui kwako sema tembea, sikia habari nkakesha na ngojea, magharibi talala moyo muziki
Eno achievement okujja e Kampala n'olinnyako ku bbooda.
mapenzi ya kweli nikasimame kichunga yuzi mwenzenu kwa uzazi na kujichaki kama ni juzi, eti nataka kukuza paka badala ya mwanamke.
Eh?
Vitu kanifanya kagombana kuna marafiki ugomvi na mamangu akiniambia moyo kanambia nasibu sasa mapenzi basi nang'ang'ania majaribu kui semaga mapenzi safari napopita ndo jinsi najongea, ninapo nyumbani sijui kwako sema tembea, sikia habari nkakesha na ngojea, magharibi talala moyo muziki
Eno achievement okujja e Kampala n'olinnyako ku bbooda.
mapenzi ya kweli nikasimame kichunga yuzi mwenzenu kwa uzazi na kujichaki kama ni juzi, eti nataka kukuza paka badala ya mwanamke.
Eh?
Vitu kanifanya kagombana kuna marafiki ugomvi na mamangu akiniambia moyo kanambia nasibu sasa mapenzi basi nang'ang'ania majaribu kui.